Mheshimiwa Baba Paroko msaidizi wa hapa, Mheshimiwa Baba Mlezi wa Vikaria hii ya Mafinga, Mheshimiwa viongozi wa halmashauri waliopo hapa, Mheshimiwa viongozi wa kamati tendaji ya UVIKAI Vikaria hii, Mheshimiwa waamini wote, vijana wote, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Sisikii, Mungu ni mwema. Vijana akampenda, akamkazia macho. Awali ya yote nitumie nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutujalia afya njema sisi sote mpaka hapa siku ya leo tunapofikia kilele cha kongamano letu la vikaria hii ya Mafinga. Lakini pia nipongeze uongozi wote wakiongozwa na Baba Paroko hapa kwa mapokezi mazuri na viongozi wote na jamii nzima ya Sadani kwa ajili ya kongamano hili la vijana. Nitumie nafasi kwanza kutoa salamu kutoka kwa mkurugenzi wa idara ya utume ya vijana jimbo, Padre Stanislaus Flavel Kihungila, Baba Paroko parokia ya Wasa, juu ya walezi wetu wa vikaria mpaka parokia, ya kuwa anawapenda sana na anaomba ushirikiano wa kutosha juu ya malezi kwa vijana. Lakini pili, nipongeze kamati tendaji kwa kuandaa hili jambo hili kubwa sana, kwa nafasi kubwa sana nimefanya. Lakini mwisho niwapongeze wanakwaya wetu vijana kwa uimbaji mzuri uliotukuka kwa ajili ya azimisho la misa takatifu. Makofi na vigelegele. Katika hayo pia mimi nimepewa nafasi tu moja ya kutambulisha msafara wa Mheshimiwa Mwenyekiti wa UVIKAI jimbo. Hivyo basi nitumie nafasi kwanza kumtambulisha afisa habari wetu kutoka uaskofuni pale jimboni, anaitwa ndugu Johnson Jumanne Ndanzi. Popote alipo awapungie mkono hadhira hii. Katika kilele hichi cha kongamano, haya mambo yote yataonekana kupitia platform ya online TV ya jimbo. Kwa hiyo sisi sote wenye vishikwambi, baadaye au kama si kesho, tunaalikwa kwenda kutazama haya yote ambayo yameendelea katika kongamano hili kuanzia siku ya jana tulipoingia mpaka tutakapomaliza jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia katika vikaria hii ya Mafinga kuna mhasibu wa vikaria hii. Kwa sasa ninamtambulisha kwenu, ndiye mtunza hazina wa UVIKAI jimbo, anaitwa ndugu Irene Nada, awapungie mkono hadhira hii. Katika haya yote, kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie tu nafasi kuwasihi waamini wote wa Sadani na jamii nzima kuwa tunapaswa tuishi Ukristo wetu katika dhana ya kuwa tuyafanye mambo yetu kwa matendo, kwa maneno na kwa kutimiza wajibu. Dhana yetu kubwa ni kuwa tunapaswa wakati wote tuusifie Ukristo wetu, na ni dhana kubwa ya kuwa tunapaswa tusalimiane tumsifu Yesu Kristo au Kristo wakati wote, nyakati zote, hata tukiwa kule ambapo hapastahili. Tumsifu Yesu Kristo. Basi taarifa ya ofisi ya UVIKAI jimbo ni kuwa ninawahimiza vijana wote kuwa tarehe 26 Novemba ni sherehe ya Kristo Mfalme. Baba Mtakatifu mwaka jana alitangaza kuwa ni siku ya vijana ulimwenguni. Kwa hiyo nawaomba viongozi wote wa parokia zote, twendeni siku hiyo tukaazimishe kama vijana, kama siku ya vijana ulimwenguni. Lakini pili, nawahimiza tena kama ilivyokuwa ada ya kuwa tunapaswa tuazimishe sherehe za msimamizi wetu wa vijana ulimwenguni Mtakatifu Yohanes Bosco ambazo kila mwaka zinafanyika Januari tarehe 31. Kwa nawahimiza pia viongozi mfanye hivyo. Lakini la mwisho kabisa ni taarifa kutoka Halmashauri Kuu ya Vijana Taifa ya kuwa mwakani taifa letu la Tanzania tumepata neema ya kuwa tutakuwa na kongamano la uzinduzi wa yubilei ya miaka 100 ya vijana ulimwenguni Kanda ya AMECEA ambalo litafanyika nchini Tanzania. AMECEA manake Association Member of Episcopal Conferences in East Africa, baraza la maaskofu, mabaraza ya maaskofu wa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tunazo nchi 10 ambazo kama vijana tutakutana pale Dar es Salaam kuanzia Aprili 27 mpaka 3 Mei. Kwa hiyo vijana wote mnawiwa, na sisi kama kamati tendaji ya jimbo tunaomba mfanye hivyo ili tushiriki wengi zaidi. Mwezi wa 12 tutatoa taarifa juu ya ushiriki na ada hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa heshima kubwa nitumie nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti aje azungumze na kanisa kupitia hadhira hii ya watu wa Sadani na vijana wa vikaria hii ya Mafinga. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante sana. Kumradhi tafadhali, nimezungumza sana. Ninatokea kigango cha Mtakatifu Francisco wa Asisi Igumbilo, parokia ya Mtakatifu Yosef Mfanyakazi Ipogoro, nikiwa kama katibu wa UVIKAI, vikaria ya Iringa Consolata nikiwa kama katibu wa UVIKAI, na ndiye katibu mkuu kiongozi wa UVIKAI jimbo. Jina langu naitwa Ndugu Ndunguru Stanley Deogratias Charima. Ndugu Ndunguru, jina nililopewa Stanley Deogracia Charima. Asante sana na karibuni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo daima. Waheshimiwa mababa paroko, frateli, masista kama wapo, makatekista, waheshimiwa sana viongozi wa halmashauri walei parokia ya Sadani, waheshimiwa walei wote, tumsifu Yesu Kristo. Sitakuwa na mambo mengi sana kutokana na muda, nitazungumza machache sana. Kamati tendaji UVIKAI jimbo imefika mahali hapa ikiwa lengo letu sisi viongozi ni kuangalia uhai wa vijana katika parokia zote, lakini kuanzia ngazi ya familia, jumuiya, kigango, parokia, vikaria na hata jimbo na taifa kwa ujumla. Sisi viongozi tumefika mahali hapa tukifurahi kushiriki na vijana wenzetu, lakini pia kwa unyenyekevu mkubwa viongozi na waamini wote wa parokia ya Sadani tumeona ambavyo jinsi mmepangilia mambo, lakini kikubwa ni kushukuru namna ambavyo mlikubali kupokea kongamano hili la vijana katika maana ya kuendeleza uinjilishaji wetu. Hali kadhalika sisi kamati tendaji ya jimbo tunawiwa sana kufikia parokia zote ambazo ni parokia 43 katika jimbo letu la Iringa na moja ambayo inatimiza kuwa na parokia 44 ambayo haijawa rasmi. Hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu sana atupe baraka, lakini pia atujalie afya na mafanikio ili tuweze kuwafikia vijana ikiwezekana kwa kila parokia. Sisi vijana na viongozi wa kamati tendaji tumeweka dira ya mpango kazi wa jimbo ambayo dira hii itaanza rasmi kutumika Januari mwaka 2024. Dira hii ina mambo mazuri, ndio inaonyesha mpango kazi wa namna ambavyo vijana tunaenenda na tunavyotakiwa tupaswe kwa kadri ya kanisa linavyotuagiza. Hivyo basi dira hizi zitatakiwa kugawiwa kwa uongozi wa halmashauri walei wa kila parokia, mkurugenzi au mlezi wa parokia, lakini na viongozi wa kila parokia ili tuweze kuenenda kwa pamoja. Lakini nataka kwenu pia kutoa taarifa kwenu kuwa hatutakuwa na kongamano, na mtuwie radhi sana kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, hatutakuwa na kongamano la kijimbo. Hivyo basi, kama katibu alivyotangaza hapo awali, tujiandae kwa ajili ya sherehe ya Kristo Mfalme tarehe 26 mwezi wa Inatuambia tufanye vitu sio kwa kushindana, bali kwa unyenyekevu. Hivyo hata sisi vijana pamoja na waumini wote tunaomba sana mkawe wa vielelezo huko mnakoenda, lakini pia mkawe wanyenyekevu kuanzia kwa baba zenu, muwe vielelezo na wanyenyekevu kwenye jamii inayowazunguka. Hivyo basi unyenyekevu kwenye maandiko matakatifu umetajwa mara 16. Kwa wale ambao mnasoma Biblia vizuri, unaweza ukaangalia umetajwa katika Samueli, Zaburi, Mithali na kadhalika. Kwa maana hiyo, sisi viongozi wa kamati tendaji tunayo furaha sana, tulikuwepo hapa tangu jana na leo, na kuna baadhi ya viongozi wataondoka leo kwa ajili ya majukumu mengine, lakini viongozi wengine watabaki mahala hapa. Vijana huko mliko, waungeni mkono viongozi wenu kuanzia ngazi ya jumuiya, vigango na hadi mpaka vikalia. Sisi tunao mpango mzuri ambao tumeuweka kwa ukweli na wazi, mtaelezewa kwenye dira ya jimbo. Hayo kwa machache sana kutokana na muda, basi niombe kujitambulisha kwa majina. Naitwa Francisco Jumanne, natokea kigango cha Jumuiya Kuu Mabaoni, kwa jina maarufu Mgololo, kule ambako kinapatikana kiwanda cha karatasi. Napatikana parokia ya Mgololo, ambapo katika kigango ni katibu, parokia ni mwenyekiti, lakini pia ni mwenyekiti wa vikalia ya Malangali, na sasa ninavyoongea kwa nafasi hii ni mwenyekiti wa UVIKAI jimbo la Iringa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ni neno la shukrani kwangu vijana kwa kushiriki kwa namna nyingine. Basi naomba sana mjitokeze, muinjilishe neno la Bwana kwa moyo, sio kwa kusukumwa, na muwe na imani iliyo thabiti. Mwisho wa siku, ipo siku tutawafikieni huko. Mungu ni mwema kila wakati, mapendo. Basi niwatakie Jumapili njema, niwatakie pia mapumziko mema hapo baadaye.